Nikupe story moja kubwa sana ambayo imetufanya tusimame hapa leo, hapa. Kubwa sana. Kama nilivyokuambia, nilipokuja kwenye eneo hili lilikuwa ni bar. Hebu sema bar. Ilikuwa Hunters Club, inafahamika sana. Mimi nakuja hapa, tukaja hapa na kijana mmoja tukamwomba Mungu tunataka eneo hili tuchukue. Baada ya maombi tukachukua hatua kwamba tutapachukuaje mahali hapa. Tukamfuata mwenye eneo tukaandikisha naye mkataba, na alikuwa na mgogoro na mtu mwingine naye tukaandikisha naye mkataba. Lakini mkataba ule tuliandikisha kwa imani. Hebu sema kwa imani. Kwa sababu imani ni hakika. Imani ni hakika. Lakini leo watu wamebadilisha. Mtu akisema jambo ambalo hana hakika anakuambia nilikuwa nasema kwa imani. Lakini imani ni hakika. Sema imani ni hakika. Sema imani ni hakika. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni hakika ya ndoa itarajiwayo. Imani ni hakika ya mchumba atarajiwayo. Imani ni hakika ya maisha yatarajiwayo. Imani ni hakika, ni hakika. Mambo mengine ni ya kubahatisha. Imani ni hakika. Mambo mengine nashangaa. Imani ni hakika. Biblia inanishangaza sana. Inasema maana sasa imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wazee wetu walihesabiwa, yani wazee wetu waliopita walihesabiwa kwa imani. Kwa imani Ibrahim akazaa mtoto akiwa na miaka 90. Kwa imani Sara miaka yake ya kuzaa ilikuwa imekoma, hapati siku zake tena. Kwa imani akazaa. Kwa imani Nuhu akatengeneza safina bila vipimo, bila shule, akatengeneza safina. Kwa imani Samsoni akamkamata yule simba akamchana chana, ilikuwa kwa imani. Kwa imani Mungu aliumba kwa mbingu na nchi, ameumba mbingu na nchi kutoka katika neno lake. Muda usingetosha, ningeleta habari za Baraka, za Yefta na za manabii ambao kwa imani walizima nguvu ya moto. Kumbe hata moto unazimika kwa imani. Ambao kwa imani walikimbiza majeshi ya wageni, hata majeshi yanakimbia kwa imani. Ambao kwa imani waliwapokea wafu wao wamekwisha kufufuliwa. Kumbe ni kwa imani. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haipendezwi naye. Mimi natamka imani, mimi nazungumza imani. Watu wanachanganya otele na imani. Otele wangu unatokana mambo ninayozungumza. Nikizungumza baadaye yananifuata. Ninaitwa mtoto wa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Hata wakati mkewe akiwa na miaka mingi, Ibrahimu akamtoa mwanaye amuue, maana aliamini hata kama nikimuua Mungu alishasema atanipa watoto, hata kama nikimuua nitampata tena. Mimi nakwambia imani ni hakika. Imani haibahatishi. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani, kwa imani, kwa imani nakimbiza majeshi ya wageni mchana wa leo. Kwa imani nakimbiza majeshi ya wageni mchana wa leo. Kwa imani simba akafunga mdomo wake kwa imani. Kwa imani moto ukazimika kwa imani. Kwa imani mbingu na nchi zimeumbwa kwa imani. Kwa imani kule unakokwenda, amua kwamba umeshafika tayari, umeshaolewa tayari, umeshajenga kampuni tayari, mume wako ameshaenda tayari. Zungumza imani, sema imani, kwa imani. It is by faith. Kwa imani. Imani ni hakika. Sasa tulipokuja hapa tukaingia mkataba sasa kwa imani. Mimi najua imani ni hakika. Mwambie wenzako imani ni hakika. Hela niliyokuwa nimewahi kuishika mimi wakati mle kubwa kuliko yote ni dola 100. Tangu nizaliwe yani. Dola 100. Nikasaini mkataba wa hapa wa kulipa milioni si 40. 30 nafikiri, 30 au 40. Na saini nilipe. Nimeshika dola 100. Dola 100 ni kama laki, watu ilikuwa laki moja. Kwa imani. Kwa sababu imani ni hakika. Na ukiwa na imani lugha yako inabadilika, inakuwa lugha ya imani. Ukiwa na imani matendo yako yanabadilika, yanakuwa matendo ya imani. Ukiwa na imani hata kutazama kwako unaanza kutazama vitu kwa macho ya imani. Ukiwa na imani hata kusikia kwako unaanza kusikia kwa sikio la imani.
Ukiwa na imani hata unapotembea unatembea kwa mguu wa imani. Maana imani ni hakika ya biashara unayotaka kufanya. Imani ni hakika ya kesho iliyo mbele yako. Imani ni hakika ya taifa lililojaa tele. Ndio maana piga kelele kwa imani, nasema Tanzania mpya inakuja. Napiga kelele kwa imani, nasema Tanzania mpya inakuja. Haleluya. Sasa tukaingia mkataba, mimi nilipe milioni hizo sinazo kabisa completely. Sina hata shilingi moja, yani nimewahi kushika dola 100 tu. Kaandika mkataba. Wakati huo nilikuwa na vijana wa train wa watumishi wa Bwana. Nikasema hiyo hela nitalipa ndani ya miaka miwili. Miaka miwili yote ikaisha, sijapata dola 300. Miaka miwili imeisha na niko hapa sasa napelekwa mahakamani. Kesi sasa imeanza. Wale vijana niliokuwa nao nawafundisha wakati wa Potential Shepherd wakajua kuna kesi, wakalala mbele wote. Hakuna hata mmoja aliye hapa leo. Wakajua hapa ni kesi hapa. Lakini mimi najua imani ni hakika. Wakati mwingine imani ikiwa ni hakika, majibu yanatokea ndani ya moto. Sababu Biblia inasema kwa imani wakaokoka na ukali wa moto, lakini waliingia ndani ya moto. Kwa imani waliokoka na kinywa cha simba, lakini waliingia mpaka wakaonana na simba ana kwa ana. Unapoona unaonana na simba ana kwa ana, usifikiri Mungu amekuacha. Unapoona simba unamwona naye ana kwa ana, anakusogelea, usikimbie, usifikiri Mungu amekuacha. Unapoona unakamatwa uingie ndani ya moto, usifikiri Mungu amekuacha. Hata kama ukiingia ndani ya moto, imani itakutoa ndani ya moto. Ukionana na simba, imani itakutoa. Imani ni nini? Hakika. Mwambie mwenzako hakika. Kupitia hayo sasa tukaingia mkataba. Miaka imeisha, miaka miwili sina. Nimeletewa barua ya kwenda mahakamani. Na kwenda kwa pia mahakamani sina. Sasa nitafanyaje? Lakini jamaa mmoja akaja, rafiki yangu anaitwa Dr. Ivan. Rafiki yangu wa miaka mingi, mimi nikiwa nachunga kanisa Musoma. Mimi nimechunga kanisa IC kule Musoma, kwenye shule inaitwa shule ya Mwisenge na shule ya Mkendo. Nilikuwa mchungaji pale darasani, naimba mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Darasa hili kuna PEFA, darasa hili kuna PAG, darasa hili kuna TAG, darasa hili kuna EAGT, darasa hizi kuna Calvary Assemblies of God. Wote mnaimba nyimbo zile zile. Darasa hilo nimo mimi. Bahati mbaya sana mimi nilikuwa kijana, wale wenzangu wote walikuwa wazee. Napiga kelele kwenye darasa kama radi. Sasa wale wa kwenye madarasa mengine wanahama kuja kuingia kwangu. Namkumbuka mchungaji mmoja mzee wa PAG, mtu mzima, nikiwa nahubiri washirika wake walishaingia kwenye darasa langu, anachungulia kwenye dirisha. Mimi nahubiri anasema samahani pastor. Ananiambia yule pale mama Tom na yule pale mama Nyasebo na yule pale mama Nyachilo na yule pale, wale ni wa kwangu. Mama tokeni kwanza twende kwenye darasa letu. Inabidi mimi nisimame nimwambie mama Nyachilo, hebu toka mle mama. Wanatoka. Lakini nilikuwa na imani. Imani ni kama mbegu. Ukiona mbegu ni kidogo, lakini ndani yake ina maembe. Kuna magunia ya maembe. Kama wewe unavyoonekana huna kitu, lakini ndani yako kuna hatima kubwa. Ndani yako kuna nyumba, ndani yako kuna kiwanja, ndani yako kuna kiwanda, ndani yako kuna shule ya sheria, ndani yako kuna waziri, ndani yako kuna rais. Imani ni hakika. Matendo makuu ya Mungu mimi napenda kuyasimulia. Bwana amenitendea na mimi namtukuza Bwana Yesu. Bwana ameniokoa mimi niliyepotea, dhambi nyingi, dhambi zilinitawala. Sasa matendo makuu ya Mungu napenda kuyasimulia. Sasa napata kesi sasa. Nikaenda mahakamani kusimama kwenye kizimba. Hakuna mtu, niko kwenye pikipiki. Nakumbuka siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha, niko kwenye pikipiki. Mwenye imani hata kama akipanda pikipiki anajua tu kwamba nimeingia ndani ya nini? Ya moto.
Wokovu unatokea ndani ya nini? Ya moto. Ukiona unasalimiana na simba, sio kwa Mungu kuacha. Ukiona kana kwamba mume wako ameelekea anataka kukuacha kabisa, usifikiri ndio Mungu hajafanya. Kuna wengine akiona sasa ni kama anazama, mwaego, tusije tukazamaga mwaego. Anabadilisha tune. We push forward. I say we push forward. Nasema tunasonga mbele hata kama ukiona dalili za namna fulani. Biblia inasema yeye amtumainie Bwana hata aibika. Zinaweza kubaki dakika 5 waibike, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki wiki 2 waibike na madeni, lakini Biblia inasema hautaaibika. Imebaki miaka 3 waibike, Biblia inasema hautaaibika. Tumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, katika njia zake zote umtumaini yeye, naye atayanyosha mapito yako. Trust the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways acknowledge him, he shall make your way straight. Yani moyo wako unasema, Bwana nakuamini wewe katika mawimbi, nakuamini wewe katika dhoruba, nakuamini wewe katika mchanga wa moto, nakuamini wewe katika jangwa, nakuamini wewe katika mapoli, nakuamini wewe, na kutumaini wewe na nguvu zako zote. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. If you move by faith, there are no failures. I say again, if you walk by faith, there are no failures. If you see things are not working and you are doing by faith, not because of failure, it is because God wants to improve your maneuvers. He's improving your maneuvers. He's improving the way of you should move. Don't give up. Sikiza vizuri. Mwache huyo mama. Mwache huyo mama. Walinzi kaa. I am in total, I am in full control. Sikiza vizuri nikwambie kitu. Naona kwa mfano, sasa mimi naenda mahakamani kwenye kizimba. Kumbuka na kufundisha sheria ya utele. Mwambie wenzako sheria ya utele. Nimeona kana kwamba nimesahau sana kuambia watu our greatness. The source of our greatness. Yaani sababu ya ukubwa wetu imetoka wapi? Chemichemi za tulivyo zimetoka wapi? Njia tuliyoitembea yenye miiba na michongoma na mchanga na Mungu hakutuacha. Wewe uko ndani ya njia hiyo unafikiri Mungu amekuacha. Nataka nikwambie kuwa na madeni sio kitu. Mimi niliwahi kudaiwa. Unapoona deni linakuzidi kipimo, ujue ndio unamhitaji Bwana. Unapoona madeni yamejaa kila mahali, ndio maana unamhitaji Bwana. Mpaka nchi ina deni la taifa. Narudia tena, mpaka nchi iko na deni la nini? La taifa. Alafu wewe unakuwa na wasiwasi kwamba eti nitaingia kwenye madeni. Nikwambie hivi, unapoona madeni mengi yamezidi uwezo wako wa kulipa, unapoona tabu nyingi kwenye ndoa zimezidi uwezo wa kutatua, ujue ndipo unapomhitaji Mungu. Maana mambo ya kawaida hayamhitaji Bwana, unaweza kuyahendo. Yasiyo ya kawaida ndiyo yanamhitaji Bwana. Mume aliyekwenda mbali huwezi kumfikia tena, anamhitaji Bwana. Biashara iliyokwenda mbali inamhitaji Bwana. Nataka kukwambia hivi, unapoona mambo hayaendi vizuri, haimaanishi Mungu anataka kukuangamiza. Mungu ana improve maneuvers zako ili akutumie zaidi. Wala usiogope, kila anayemtumaini Bwana hata aibika. Hata aibika. Sasa mimi nikaenda kwenye kizimba. Nikaenda kwenye kizimba siku hiyo sina mwanasheria. Kijana mmoja tulisoma naye shule, nikamkumbuka kijana mmoja tulicheza naye shule ya msingi tukiwa darasa la 3. Anaitwa Kazmir. Nikamkumbuka kijana alikuwa anasoma chuo kikuu hapa, nikamkumbuka. Nikamuuliza, umesoma nini ndugu yangu? Akasema nimemaliza sheria. Hajawa hata advocate. Nikamwambia twende bwana ukanitetee. Na mimi sijawahi kusimama mahakamani kabisa. Kwenye pikipiki mvua inanyesha. Wakati huo nakaa Gongo la Mboto mtaa wa Stakishari. Kwenye nyumba ya mtu mmoja alikuwa RPO wa magereza anaitwa Shangili, amenipa bure kunisaidia. Ukiona simba amenyeshewa mvua usifikiri ni nyau. Nenda vizuri utaraluliwa, atakulalua. Nenda vizuri. Unajua, in life we have good moments and bad moments. Tuna wakati mgumu na wakati mbaya. Unaponiona kwenye wakati wangu mbaya, natembea kwa upole, taratibu na machozi yanalengalenga, usifikiri sina asili yangu. Niko na asili yangu vile vile, lakini nimepatwa tu. Mungu ameruhusu nipite pale tu. Usifurahi yeye adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. Miaka yangu ya mateso imekuwa mingi, lakini nasema ijapokuwa mwenye haki ataanguka mara saba, Mungu atamwinua tena. Hata wewe vile vile umepata mambo ambayo mpaka unawaza, hivi nimeokoka au sijaokoka? Hivi nimerudi nyuma au sijarudi nyuma? Ni wakati mbaya wa maisha yako. Yona alikuwa na wakati kama ule, alikaa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu na mchana na usiku kucha, akawa na wakati mbaya. Mungu akisha kutapika, ukitapikwa utashangaa. Naamuru mtu, mwanamke, kijana, mtoto, utapikwe leo, wewe na familia yako na watoto wako kule bondeni. Naamuru mtu atapikwe, sema tapika. Hebu jaribu kuwaza leo unayemjua Askofu Gwajima yuko kwenye pikipiki. Pikipiki hiyo nakumbuka hazijawa kama hizi, ilikuwa Yamaha. Tena na yenyewe sio ya kwangu, ya shemeji yangu, nimeazima. Natoka Stakishari pale wakati wa mvua, mvua inanyesha, na kwenda mahakamani kwa ajili ya hapa ulipokaa wewe. Usifikiri pametokea rahisi, kuna machozi nyuma yake. Usifikiri pametokea kama unavyosema, pana machozi nyuma yake. Kila shujaa ana wakati wake wa kupigana vita, mtu na wakati wake wa vita. You see, there are other people, when they see me on high, they want to imitate my preaching. They even want to imitate my style of life. Let me tell you something. If you are good imitator, I would ask you to imitate my sufferings. Kuna watu wanapenda kuiga kila kitu. Anataka kuiga anavyohubiri Pastor Gwajima. Pastor Gwajima akiita njoo, na yeye anaita watu njoo. Pastor Gwajima akivaa hivi, na yeye anavaa hivi. Kama wewe ni bingwa wa kuiga, iga mateso yangu. Hebu iga kule nilikopita. Jaribu kuiga kule nilikopita, ndiko kumenitengeneza nikawa kama hivi nilivyo. Hakuna mtu wa kunisimamisha. Mimi ni kazi ya mikono ya Bwana. The totality of who I am is the process I went through day by day, year by year, and that's why I am. This includes my own mistakes. This includes my own laziness. This includes my wrong judgment. This includes my wrong doings and my good doings. The totality of all this made me who I am. I am a product of a process. Hata wewe uko kama ulivyo. Unaona leo unawaza, hivi kweli mimi nitatokaje hapa? Itakuwaje? Nyakati kama hizo nishapita. Sikiza nikusimulie. Sasa nakwenda mahakamani kwenye pikipiki inaendeshwa hivi na mvua, alafu sina mtu na sijawahi kuwa mahakamani tangu kuzaliwa. Sijajua nifanye nini. Nafika mahakamani pale, naingia pale. Sasa mimi niko pale nje, yule mwanasheria wangu yuko mle ndani. Niko pale nje na hangaika hangaika. Sijui na mimi natakiwa niingie. Mimi najua ukipeleka mwanasheria ndani anakuwemo. Mimi niko pale nje, shauri limeitwa pale, hakimu anamuuliza mwanasheria wangu, yule mshtakiwa yuko wapi? Mimi niko nje, hakimu akaahirisha shtaka mpaka siku nyingine. Mimi ndio natokea sasa, ananiambia ulikuwa wapi? Nasema nilikuwa pale nje. Akasema hukuniona nimeingia ndani? Nikasema mimi sijui. Mimi nilikuwa sijui natakiwa niwemo ndani. Kutokujua kwako mambo sio dhambi yako. Mungu ameruhusu ujue, kuna wakati utajua. Kuna process Mungu anataka upitie akutengeneze vizuri, wala usiogope. Imani ni hakika. I mean, you are not a lawyer. Shauri likaahirishwa. Shauri likaahirishwa. Sikiliza vizuri. Kumbuka yule ambaye mwenye kiwanja ndiye ananishtaki, shauri likaahirishwa. Shauri lilipoahirishwa, kumbuka nimevunja mkataba sasa miaka miwili sijalipa. Sasa niliporudi nyumbani, kaka mmoja anaitwa Dr. Ivan ambaye nilimfahamu wakati mimi nikiwa mchungaji kule Musoma. Akapita hapa bahati tu, nikamwambia Dr. bwana nina problem. Huyu mtu ni Mhindi. Mhindi kwa maana ya Indian, Mhindi. Nikamwambia bwana I have a problem kwamba hapa eneo hili nilichukua kwa imani. Akaniambia neno moja, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita roho yangu haipendezwi naye.
Nikamwambia nadaiwa, akaniambia mimi nina gari Land Cruiser, nina gari peke yake iko Mwanza, njoo uichukue, umwambie mwenye anayekudai umpe kama sehemu ya malipo. Unanielewa? Land Cruiser yake ana moja tu. Muhindi, unajua Muhindi hawazi kama unavyowaza wewe. Muhindi akiwa na shida anakuja mikono nyuma, akipata shida yake mikono mbele. Sasa aliponiambia hivyo, nategemea niende kwenye mahakama session nyingine. Ananiambia gari hiyo iko Mwanza, yeye alikuwa ni doctor in charge Aga Khan hospitali Mwanza. Nikaichukue. Sina nauli ya kwenda Mwanza ya basi wala ya nini. Nina nauli ya train tu shilingi 1000 na lazima nisafiri siku 3. Yule anayenidai naye anasema bwana utatoroka. Nikamwambia anayenidai mzee mmoja, bahati mbaya mzee huyu amefariki. Nikamwambia anayenidai twende basi mimi na wewe mkono kwa mkono kwenye train. Tukaenda pale posta kukata train, kukata ticket ya train, siku 3 kwenda Mwanza kwa train, tukaingia third class. Inaingia nkantoa kwenye viti nkanja nkaja nkaja, siku ya kwanza, siku ya pili tunatem, na mwenye deni yuko pembeni. Yaani mwenye deni yuko pembeni anakwenda na mimi mkono kwa mkono nisimtoroke. Tukafika mpaka Mwanza siku 3. Yaani siku 3 treni Mwanza mchana usiku. Tuko hapo tumebanana kweli, nkeche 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 au Pugu, nkeche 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 Dodoma, Manyoni, tunakwenda hao nkeche nkeche. Mdeni yuko hapa. Ananiambia mpaka nione mwisho wako. Lakini mimi ndani ya moyo wangu sio kwamba siogopi. Ninajua kwamba imani haitahayarishi. Yaani imani haiaibishi. Ukionekana kama unataka kuaibika, Mungu atakushika mkono. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Siku ya 3 tunaingia Mwanza. Huyu mdeni wangu sina pa kumlaza. Nikamwomba mchungaji mmoja, naomba tuje tulale kwako. Mchungaji yule bado maskini mpaka leo niliyelala kwake. Kwa nini? Yeye aliogopa kuipita njia. Kuna baadhi ya njia lazima upite kwa ajili ya mafanikio yako. Watu wanapoogopa bwana njia hii ina miiba, wewe pita, mwambie Mungu nitakuwa pamoja naye. Ukisimama pale ulipo utabaki vile vile ulipo. Kuna baadhi ya maamuzi lazima uyaamue kwa imani. Ni afadhali ulaumiwe kwa kuamua vibaya kuliko kulaumiwa kwa kutokuamua kabisa. Nikalala kwa huyo mchungaji. Kulala kwa huyo mchungaji, kesho yake nikaenda kwa huyo Muhindi. Muhindi akachukua Land Cruiser akanipa. Chukua hii hapa Land Cruiser. Yule mdeni wangu ni mzee. Mzee sana yani, 75. Akaniambia bwana gari hii ni nzuri nitaichukua, ila lazima uiendeshe kwanza mwenyewe, mimi na wewe mkono kwa mkono mpaka Dar es Salaam. Na mimi sijawahi kuendesha gari umbali huu, ananiambia mpaka Dar es Salaam. Sina hela ya kumwambia mtu anipe aniendeshe, sina hela. La, nitafanyaje? 2H Land Cruiser. Nikamwambia mzee sawa. Haina ha, tukaanza na mzee yule asubuhi, nina hela ya mafuta tu. Nikamwambia mzee basi tupite Musoma, tukapita Musoma, Serengeti, Ngorongoro Crater, Arusha, Moshi. Nimekuja kufika hapa nimevua na shati. Naendesha nimevua shati. Kwa nini? Ninajua kwamba imani ndivyo inavyotenda kazi. Nilipofika hapa nikamkuta yule mzee akachukua hiyo Land Cruiser. Alipochukua hiyo Land Cruiser, maana yake sasa tayari ile kesi iliyokuwa imeanza kule imeharibika. Kwa sababu tayari ameshachukua sehemu ya nini? Ya malipo. Kwenda kule sasa kumwambia hakimu, mheshimiwa hakimu, nimeshalipa. Kuna kitu nimetoa, basi imeshaharibika. Kama mzee umeshachukua basi elewaneni wenyewe. Ule utoaji wa Land Cruiser ukatufanya tuwe hapa. Yule bwana aliyetoa Land Cruiser miaka mingi 20 iliyopita, nikaona naye juzi juzi, nafikiri miaka 3 iliyopita, Ivan. Nikamwambia Ivan, unataka nini? Yeye tangu atoe hiyo hatujaonana, yeye ananisikia tu. Nikamwambia Ivan, unataka nini? Akaniambia nataka nichukue hama. Nikamwambia chukua. Akaniambia bwana ninunulie kiwanja Dar es Salaam. Nikamwambia nunua. Nataka nichukue. Nikamwambia chukua anything you want, chukua. Usichukue mke wangu, tuchukua vyote.
Vingine vyote chukua. Kulikuwa na gari zimenunuliwa pale mpya, nikamwambia chukua, chukua. Akachukua sijui gari ngapi, akachukua. I don't care. Kwa nini jamaa alipanda? Alipanda. Akatokea mtu mwingine tena ni Mnorway, rafiki yangu akaniambia, bwana na mimi nakupa Nissan Patrol. Yaani Mungu ameruhusu sipati fedha za kuwalipa, napata magari. Akanipa naye Nissan Patrol, nikampa mwingine. Kulikuwa na kagari kengine kadogo. Nikakaribishwa kule South Africa kwenda kuhubiri. Sikiza nikwambie. Kuhubiri South Africa. Nimeitwa kwenda kuhubiri South Africa. Nilipofika kule nimaliza kuhubiri, watu wale wakaguswa mno. Kumbuka unaweza kuwa na mafuta lakini bado na matatizo. Watu huwa wanachanganya, wanasema hivi, kama mimi ni mtu wa Mungu, nina upako, nina nguvu, mbona nina matatizo sana? Matatizo hayaashirii kwamba wewe sio mtu wa Mungu. Matatizo yanathibitisha kwamba wewe umeitwa na ni mtu wa Mungu. Paulo anamwambia Bwana, Bwana, mimi nina mwiba. Wajumbe wa shetani wameambiwa wanipige, niondolee. Bwana akamwambia sikuondolei Paul. Neema ya Bwana yatosha. Yaani mambo niliyokuwezesha kufanya yanatosha. Having problem does not mean God is not with you. Kuna mambo ambayo Mungu ameachia kwako, anajua ukichomoa wewe ni mtu hatari. Mungu anajua huyu binti huyu nikimwacha bila tatizo kabisa kwa moyo wake, hehe, yuko baa kesho. Mungu anakuruhusu uende upate elimu, usome, uzae, uolewe, uwe na baba na mama. Kuna kitu fulani Mungu anakaacha kale. Anasema Bwana, kwenye eneo hili mimi sitakuachia. Kwenye eneo la ndoa wewe unalinga sana, sitakuachia. Nataka nikutengeneze uwe sawa na wengine. Sio kwamba Mungu anataka kukua. Wale aliowaita Mungu anawatengeneza. Wale aliowachagua Mungu anawatengeneza, anakutengeneza. Someone shout and say amen. Huyo Mnorway mwingine akanipa, nimekwenda kule Uganda kuhubiri, kuna mkutano. Nimehubiri, nimepiga gombo. Mzungu mmoja akasema, bwana, you see I have a car, Nissan, I give you. Mimi wale sina gari. Hiyo gari na yenyewe akasema iko Nairobi. Sasa utaiendeshaje? Nikaenda mpaka Nairobi, sijui kuendesha, sijawahi kuendesha gari tangu kuzaliwa. Mimi mara ya kwanza kuendesha gari niliingia kwenye gari na kuendesha. Sijawahi kujifunza mahala popote. Kama kuna mtu yeyote anaweza kunishuhudia nilijifunza gari chuo cha gari au kwa mtu, sijawahi. Nimepewa gari Nairobi, hiyo nimekabidhiwa Nissan Patrol, nikaingia nikamuuliza hapa nikufanya nini? Akaniambia hii ni gia, hapo nafanya na ni ya clutch. Nikaingia ta, nikafika Namanga. Sina hela ya kumlipa dereva. Imani ni hakika. Imani sio kubahatisha. Imani ni kwamba unahama kwenye dimension ya kibinadamu, unaingia kwenye dimension ya kiungu. Enoko akatembea kwa imani, akanyakuliwa, Bwana akamtwaa, maana alionekana hawezi kukaa na wanadamu tena. Kwa imani Mungu akamtwaa Enoko. Ninaamuru Mungu atwae biashara yako, atwae familia yako, atwae watoto wako kwa jina la Yesu. By faith. By faith we can conquer kingdoms. Kwani unafikiri mimi ninapowatisha wao nawatisha kwa nini? Maneno yangu ndani yake kuna moto. By faith. It is by faith. Kwa hiyo nikaiendesha mpaka hapa. Huyo mwenye deni kulikuwa na wenye deni wawili, nikamwongezea tena na yeye gari nyingine. Nikaenda South Africa kuhubiri, nimehubiri kule South Africa, nikapewa na rafiki yangu mmoja kagari kadogo. Volkswagen kadogo. Unajua Volkswagen vile vidogo vile vigofu. Hakana air condition. Hakana air condition. Sikize vizuri, ka Golf vile vigofu. Acha hii kuona vigari vya Volkswagen Golf kadogo, hakana air condition. Nimepewa South Africa, nina dola 200 tu. Nikasema nitakaendesha kutoka Johannesburg mpaka Dar es Salaam. Kwa nini? Mimi ni askari wa jeshi la Bwana, siangalii sura, lazima maono yatimie. Kwa nini nakaendesha kagari kale na akiona kigari na chenyewe nikilete nije nimlipe huyo mdeni kigari kingine? Yaani mwendo wa magari yani. Mungu ameruhusu hela haiji, yani magari yanakuja yani. Sasa nikaanza kuendesha kutokea Johannesburg. Wale wanaojua kutokea tu Cape Town kuja Johannesburg ni kama kilomita 1800 na ushehe. Mbali. Nimetoka Cape Town naendesha niko mwenyewe.
Kigali kila hakina air condition, nimevua shati. Joto la kufa mtu, nimevua shati nimeweka pembeni pale. Huyo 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 mpaka Beitbridge. Huyo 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 Harare. Huyo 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 Lusaka Zambia. Siku ya tatu bila kulala. Bila kulala. Nina packet ya biskuti na maji tu. Hakuna cha hoteli, sina hela ya hoteli. Kwa nini? Najua lazima kuna wakati unapanda fedha, kuna wakati unapanda muda, kuna wakati unapanda maisha. Baadaye unavuna sawa sawa na ulivyopanda. Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nilipokuja hapa, mke wangu akaja kunipokea Tunduma na kile kigofu. Alipoingia ndani kule kuendesha kutoka Tunduma kuja Dar es Salaam, akashangaa kwamba imewezekanaje ukasafiri kutoka South Africa siku tatu. Nikamwambia mke wangu, sina namna ila kusafiri na hiki. Sasa hivi ni wakati wa hiki. Sasa hivi ni wakati wa hiki kisio na air condition. Mungu alikuwa anajua kuna wakati wa helicopter utakuja. Sasa hivi ni wakati wa kidude hiki. Kubali wakati ambapo Mungu amekuweka ndani yake. Kuna wakati Mungu anakuweka ndani yake, ukipurukuta ukakataa hautafanikiwa. Kubali. Cooperate. Kaja nacho mpaka Dar es Salaam. Nikamkuta tena mwenye deni yule tena. Yupo anasubiri. Yule niliyempa Land Cruiser, nikampa na hicho kigali. Kulikuwa na photocopy machine za ofisini nimenunua mpya na zenyewe chukua, vyote vikachukuliwa. Giving. Leo tuko hapa kama matunda ya kutoa. Yaani matunda ya mtu ya kutoa yametuweka hapa leo. Vinginevyo tumeshazama. Kutoa.